Gani? Tungepata pointi 3 hapa tungefuzu, lakini leo hii tumeambulia pointi 1 tena, tuko nyumbani, umeshatangulia goli 2 nyumbani kipindi cha kwanza. Watu wamejitahidi, wamepambana, goli 2 zimepatikana kipindi cha kwanza.
Kuna alama 6 ziko mbele.
Alama 6 zitatusaidia nini?
Angola 3, nyumbani 3.
Sio rahisi. Yaani kama mpira huu unacheza nyumbani kwako hivi, wewe ugenini utacheza hivi? Ndugu zangu, Mpira Simba tumeshafeli.
Ndio.
Aliyotuloga tunamuomba chonde chonde, tutachanga hata pesa. Huyu mganga wao aliotuletea sisi ambao wanatufelisha kila kukicha. Wachezaji wetu baada ya kupiga mpira mbele unarudisha mpira nyuma. Kwa kweli hatuwezi kutoboa kwa mtindo huu. Ndugu zangu, waandishi wa habari, sikufichi, sio wafichi nyie ndugu zanguni. Mganga yaani mchawi anayotulogea timu yetu, nikimbaini huyo ninaenda kulipuka naye bomu.
Unahisi anatoka
Yupo? Wapo tena upande wa pili. Mimi najua kabisa wapo tena upande wa pili.
Upande wa pili?
Nakwambia wapo kwa sababu upande wa pili wana mtu wao ambao wanamtumia kutuzoofisha sisi, lakini na imani ya kwamba haya mambo wanayotufanyia kwa kweli roho inauma sana. Hapa nyumbani kwa Mkapa inakuwa hivi, kwa kweli roho inatuuma sana kwa kweli. Wallahi nakwambieni kwa mtindo kama huu, hebu niambieni viongozi mko wapi? Viongozi angalieni makosa, wachezaji wanatufelisha. Nani wanaowaloga wachezaji hao mpaka wanarudisha mpira nyuma, tunaenda kufungwa sisi wenyewe. Unashinda kubutoa mpira uende mbele huko unakuja kuleta.
Usilie, usilie. Pole pole pole.
Mimi sielewi kwa kweli, mimi sielewi. Sielewi kabisa.
Timu kubwa lakini Esperance Tunis.
Ni kweli tunaumia sana sisi kama watu washabiki. Si ndio tunaoingia uwanjani, si ndio tunaopambana kwa ajili ya timu yetu ikae vizuri, lakini kwa nini? Ni nini kinachotufelisha kila kukicha? Sisi tunafeli kila kukicha, kwa nini? Inatuumiza sana sisi. Kila siku tunaacha kazi zetu tunakuja uwanjani, tunakuta malolosi kama haya. Nini sasa? Tumeshapata pointi 3 leo unaachia magoli. Tunakuja kufungwa sisi tunarudisha magoli. Na hii chupuchupu ya golikipa yetu kupata penalti na kupangua penalti. Ingekuwa hivyo sisi tulikuwa tumekosa hata hiyo penalti, hata hiyo pointi 1.
Chama sikaja Chama ligi mabingwa.
Chama amekuja, lakini alichokifanya Chama ni kikubwa. Chama amefanya kazi kubwa. Yaani kule nyuma tu ndio Kante ametufelisha. Ina maana wale kupata goli la kwanza wale ndio chanzo cha kupata goli la pili. Chanzo cha kupata goli la pili. Kante, kwa nini usipiga mpira uende huko mbele, unakuja kupiga mpira uende nyuma? Matokeo yako unaleta mambo kama haya ajabu. Sisi tunakuja kutoa suluhu mambo gani hayo?
Mbona maoni gani kwa viongozi?
Maoni kwa viongozi, jamani, watuangalie. Kama kuna kamati ya ufundi haifanyi kazi, mnalipa pesa za bure wa timu wani hiyo kamati ya ufundi. Si tuko mashabiki tuna uchungu na timu yetu. Leo hii mimi natoa machozi, hajafa babangu wala hajafa mama yangu. Leo hii natoa machozi namna hii kwa ajili ya Simba yangu.
Na mtu mzima, mtu mzima kabisa anatoa machozi.
Kwa nini? Mimi natoa machozi kwa ajili ya Simba. Kwa sababu gani? Viongozi watuangalie jamani. Mimi kama Sako Simba nasema hivi, nitakuja kulia na mtu kwa mtindo huu. Haiwezekani. Sisi tunapata shida. Tunatembea na timu mkoani. Tunaenda kila sehemu na timu yetu. Kama kamati ya ufundi haifanyi kazi vizuri, hawalipi hela ili kuzuia kupata fedheha kama hii, waache. Sisi kamati ya ufundi tunaiweza. Mtacha kuvunjika moyo leo una pointi 1 nyumbani. Hakuna Simba kama hii ambayo imetufelisha kama hii. Ndio Simba ya kwanza kutufelisha. Wewe mechi 4 unapata pointi 1, umeshawahi kuona wapi Simba hii? Hii imekuwa Simba unyau tena hii.
Sasa kwa nini kifanyike sasa?
Nini kifanyike? Viongozi kwanza pale mbele maelewano yawepo. Hebu watuambie wachezaji hawa mnawapa posho zao? Kama mwapi posho zao, hawezi kucheza juu ya kiwango, atacheza chini ya kiwango. Kama posho hawapi, watacheza chini ya kiwango. Ila kama wanawapa posho wanajituma. Haiwezekani, wanajituma kwa sababu hawapi posho. Ndio maana watuambie, kwa sababu mshahara unaweza ukaenda kushtaki FIFA au CAS, sawa, lakini posho haiwezi kushtaki mahali. Ndio maana wachezaji hawajitumi. Asante.
Alama moja ikupeleki sehemu yoyote ile.
Safari imeishia hapa blaza, hakuna safari tena hapa. Hii safari ndio imeishia hapa.
Tunasikia mnaimba hatuji tena. Hii hatuji tena kutokana na matokeo haya au shida iko?
Matokeo yakiwa mazuri, hakuna mshabiki ambaye hapendi kuona timu yake inafanya vyema. Matokeo yakiwa mazuri, siku moja utatuona tumejaa wote hapa.
Full house. Na nikwambie ukweli kabisa, sisi wana Simba tuna machungu ya kweli na timu yetu. Na unavyoona hadi tunakuja hivi tunaahidi sana hatuji, lakini ukisikia Simba yako inacheza lazima uje, kwa sababu sisi tuna mapenzi ya moyoni, hatuna mapenzi ya mdomoni. Lakini wenzetu hao yakiwatokea kama haya, sijui kama mnaonaga viwanja vinavyokuwa, lakini sisi tunasema hatuji, lakini mkija kwenye viwanja mnakuta kabisa tuko vyema.
Simba mlitegemewa leo muwakilishe taifa lakini imeshindikana. Pengine tutegemee wenzenu sasa wawakilishe na muje kuisupport timu nyingine. Tutegemee kuona hivyo.
Wewe unaweza kumwachia mkeo achukuliwe na rafiki yako? Wewe vipi wewe?
Si clip ipo,
Ngoja, clip ipo sawa. Hebu tunaomba clip kama ipo, kama alisema na Yanga.
Ipo. Ipo, mimi nilisema
Yeye alisema hivi, tusipofuzu watu wawili na wapa laki laki. Si ndio alichokisema?
Sawa. Kwa hiyo mechi ya leo ilikuwa ni ya kufuzu.
Na mimi nikasema hivi, wakifuzu naenda kupiga plasta ukuta wake wa nani wa fence. Si ndio hivyo? Sasa tufanye basi kitu kimoja kwamba tumesale leo tuna pointi 9.
Umesale na nani? Mbona unajihusisha kwenye matokeo yetu? Huyu vipi? Matokeo yako wewe ilikuwa jana. Wewe kuna mechi ya tarehe 7. Yaani kuna mechi ya tarehe 7.
William, tunafanya kitu kimoja. Tunapiga hesabu tu fupi. Esperance ana pointi 6. Sawa. Wewe una pointi 1. Esperance akisale mechi moja,
Esperance akisale mechi moja.
Ndugu yangu. Ndugu yangu, mimi nakaa pembeni, endelea.
Simama. Mangungu sisi anatukosea. Sisi tunaacha kazi zetu. Tunakuja hapa. Hapo anakuja kufanya mambo kama haya, haoni? Achie timu. Unawezaje kuongoza watu wasiokutaka? Unawezaje kumuongoza mtu asiyekutaka? Sisi hatumtaki Mangungu aondoke. Sisi inatuuma wana Simba. Haijawahi tokea sisi katika kundi mechi 4 kuwa na pointi moja.
Haijawahi.
Pointi moja yenyewe yule Mwarabu kani katuonea huruma sana. Tulibidi tupigwe comeback hapa hapa.
Naamini Mangungu akitoka sasa matokeo mtapata mazuri.
Kabisa kabisa. Tutafanya uchaguzi aondoke. Sema la kwanza sisi tunaongea kuhusu Mangungu. Hatumtaki. Hatumtaki.
Upande wa pili tunaona.
Tunakuwa wanyonge kila siku, kila siku sisi. Kwa nini? Si Yanga, si subiri. Yanga akatufunga mara 6 mfululizo. Yeye iko madarakani. Yeye alioni hili. Wao wanasajili, sisi tunasajili. Kwa nini sisi?
Peke yake.
Kwa nini sisi? Kwa nini sisi? Yeye ndo kirusi. Yeye ndo kirusi.
Tunaanza na yeye.
Yeye ndo kirusi. Sisi tunaumia. Tunaacha kazi zetu tunakuja na watoto, lakini wanakuja na tuumiza. Aondoke. Mangungu aondoke. Mangungu aondoke. Hatumtaki Mangungu. Hatumtaki Mangungu. Miaka
Pole sana, pole.
Tunaumia ni sisi. Sisi.